Wale wanaofuatia darasa zangu nafikiri nilikariri sana wakati niliposema jamanini, si kila kalenda iliyoandikwa jina la Mtume yafaa kufuatwa. Unajua sisi majina, kalenda hii imeandikwa Muhammad Rasulullah. Wakati Mtume kulijengwa na msikiti, lakini Mtume mwisho alitoa ruhusa ufanye nini? Uchomwe msikiti. Msikiti, choma msikiti. Kwa nini? Kwa sababu haujafikia malengo yanayotakiwa. Kuwani makini na hizi kalenda. Si kila kalenda zastahiki kufuatwa. Hakikisha hii kalenda imehakikishwa na nani, ni nani aliyoifuatilia, ni nani aliyoithibitisha, aliyoisahihisha ni nani kalenda kama hini, mpaka ujue kwamba hii kalenda iko perfect. Sijui mmenifahamu? Tujue kwamba hii kalenda iko nini? Perfect, ndo twafaa kuifuata. Bila hivyo tusifuate, si kalenda zote zafaa kufuata. Hela chembelecho saa 11 na dakika 18 mimi na chai tena kabisa hapo. Ni breakfast hiyo. Nafikiri alfajiri sisi haswa huingia saa 11 na alfajiri iko hapa alfajiri na robo muadhiniwa. Azatakiwa at least robo saa nyuma, at least like kila ikizidi dakika 50, wanasema dakika 20 yatakiwa kabla muadhini wa alfajiri, dakika 20 kabla muadhini wa alfajiri, dakika 20 kabla muadhini ndo ufanye nini? Tujizuie tusile. Yaani ikiwa kutaadhiniwa saa 11, wewe saa 11 baada ya dakika 20 sile tena kitu, ndio yatakiwavo. Sawa? Tumefahamu hapo vizuri? Sasa wewe wala baada ya adhani, si ni hatari sasa? Wewe baada ya adhani wewe yako kubwa zaidi. Kwa hiyo yataka watu wahamasishwe kila msikiti kuhusu hizi kalenda, na yatakiwa wale wanaokuwa na darasa za alasiri alasiri sana ndo watanabahishe watu kwamba jamani, leo kufuturu itakuwa ni saa fulani tutaanza kufuturu, na wale wanaokwenda kuswali tarawehe wakimaliza tarawehe wakumbushwe daku, jamani, ni mwisho leo itakuwa ni saa kadhaa. Ama masala ya kuzungumzia kiongozi alitangaza kwa kuwa Ramadhani mwezi tutaangalia mwandamo, ama Idi tutafuata Saudia. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Haya yote kuandama chief kadhi, kuandama kadhi, kumwandama shekhe, kuandama majlis fatwa, lengo ni nini? Lengo nyinyi mwaona lengo ni nini? Sema tumwandameni kadhi sote bwana, tumwandameni kadhi. Lengo haswa ni nini? Umoja, si ndio? Umoja hauji kwa kufunga siku moja. Mtanaamini haya yangu? Umoja hauji kwa kufunga siku moja. Umoja huja kwa kuheshimiana. Egypt, Omani, Egypt, Omani na nchi gani tena? Maraini Kuwait hakufuata Saudia? Namfuata Kuwait. Egypt na Omani ndo hakufuata. Na Turki hakufuata. Yemen amefuata Saudia. Yemen na Saudia mamoja? Mimi wauliza nyinyi, Yemen na Saudia mamoja? Ampiga umu Yemen ni nani? Sasa umoja ono wa faida ya kufunga siku moja iko wapi? Wajua Somalia hakufunga jana, juzi. Somalia ameanza jana. Somalia kama nchi. Somalia kama nchi. Mmoja mimi aliniambia bwana wa Somalia wa moya akamwambia wakiwa dhidi ya mtu mwingine. Lakini kwani wa Somalia wampigana waona nano?
Wa Brazili kule Somalia, zile zita ziloruka kwa Somalia kwa nani? Somalia kwa Somalia. Mwamoyo yao. Hakuna alomtoa Msomali la Msomali. Ni kweli si kweli? Alomtoa Msomali ni nani? Msomali akipambana naso kwa Msomali, we watatana wao, walikuwa huteta, wewe ukaingilia, labda kwa bahati mbaya ile kufanya nini ukampiga kofi mwendani wake, au umenipiga, wote wawili watakutia wewe makofi na wewe ulikuwa ukiwaamuza wao. Sasa huu umoja sisi tuufasiri makosa. Umoja mimi niheshimu maoni yako na wewe uheshimu maoni yangu, lakini kula siku utakayo, funga siku utakayo, bora niheshimu tu. Wewe umefunga na mimi nimefanya nini? Nimefunga. Wewe umeswali na angalia, sisi uswali hapa Mombasa misikiti uswali yote time moja? La, nafikiri labda magharibi, lakini adhuhuri hatuswali time moja sote. Ni kweli si kweli? Alasiri hatuswali sote time moja, ni kweli si kweli? Tushawahi kugombana kwa hilo? Mimi naheshimu. Mwataka kuswali saa 11, Mungu awabarikie. 11 kasorobo, Mungu awabarikie. Saa 10 unusu, Mungu awabarikie. Au si ndio ilivyo hali hiyo? Watafunga Jumatano, marhaba Alhamisi, marhaba Ijumaa, marhaba Jumamosi, marhaba Jumapili, marhaba. Mimi niheshimu maoni yako na wewe uheshimu. Suala lilioko, je, Chief Kadhi akitangaza ni lazima tumfuate? Sikiza kwa makini. Akitangaza tumeuona hapa Kenya, sawa, lakini umeonekana wapi? Saudia. Simfuati, sikuwa namheshimu, lakini hainilazimu mimi kufua mimi, kwa sababu Saudia huna haja kutangazia wewe kwamba mwezi umethibiti Saudia, kwa sababu Saudia wenyewe wafanya nini? Saudia wenyewe wafanya nini? Nyi hamuko. Wajua mimi nije hapa, mimi nije niwaambie maashara alhadhirin, kesho tutafunga kwa sababu Saudia imetangaza. Sasa Saudia imetangaza, kama wewe umeona na mimi nimefanya nini? Sasa wewe mwakilishi wa Saudia, sijui umenifahamu? Wewe utangazao tutafunga kesho, Saudia umeuona, wewe mwakilishi wa Saudia, si wewe Saudia umeiona na mimi Saudia nitafanya nini? Si lazima hata Chief Kadhi akitangaza. Mimi nasema siku zote msimamo wangu, lao Chief Kadhi akatangaza maashara almuslimin leo ni 29, na iwe ni 29, sio kama mara hii ni 28. Jamani, wataka kututia choo cha kike 28, mwezi ukubali 28. Kisha jamanini, mimi usikitika sana mtu anaoishi sehemu ya bahari kufuata mwezi ya sehemu ya bara. Unajua baharini tuna advantage kubwa ya kuhakikisha mwezi kuliko bara. Kwa wanaoelewa, maji hayatembei ila kwa matembezi ya mwezi. Anayejua bahari anaweza kukwambia leo ni mwezi fulani kwa kupitia maji tu. Yeye hajaangalia mbingu, kwa kupitia ile maji. Leo maji yamebadilika saa fulani. Wallahi wewe watukue wavuvi, mwambie kesho maji yataanza kuingia saa ngapi? Ikiwa amepitikiwa akakwambia kwani kesho mwezi ngapi? Kesho mwezi 3. Kesho maji saa 4 yataanza kujaa. Lakini muulize mtu wa bara, kesho upepo utaanza saa ngapi? Aliwi kamwe. Habajui. Na mtu wa bara jamani, si aibu. Mungu ameumba sehemu ni mbili, ni bara au ni bahari. Sasa wewe hata kuishi bara au umezaliwa bara na una lazima uwe ni mbahari, ni mpwani, hayawezekani. Shatukubali. Hapa juzi nilizungumza na leo nazungumza tena. Sisi hatukuitwa Waswahili kwa kuwa hatuna kwetu. Kwa kuwa ndio kwetu. Sawahili ni kilima cha mkusanyiko wa sahil. Sahili ni ufuo, bichi. Kwa sababu sisi twaishi karibu na ufuo, ndo tukaitwa sahil. Sasa mkusanyiko ni sawahil. Lugha tulioitumia sisi tukapewa kwa jina la sehemu tunaoishi. Ni kama wewe uishi jabalini ikawa lugha yako waitwa mjabali, au waishi mtoni ukaitwaje? Mtoni. Umeitwa kwa jina lile sehemu unayo Ishi. Angalia yule mtu ambaye kwamba hafahamu huitwa nani? Huyu naye onesha mshamba huyu. Maanake atoka wapi? Ule mshamba atoka wa? Atoka mbinguni? Angalia istilahi, sisi Waswahili humtegemeza mtu ile sehemu. Yaani mtu asioelewa elewa huitwa nani? Tutanani kweli, mtu asioelewa elewa huitwa nani? Mshamba. Kama sisi tulikuwa mashamba na lift, ukaenda Kongole, mengi ya fahali, mara ametoka mwanamke, si nikatoka na mimi si mwanamke si mwanamume. Nilikuwa ni mshamba na lift. Nimezaliwa amu si ma lift. Au sio bwana Ahmad? Kila mtu ana ushamba wake. Sasa akaitwa mshamba. Sasa ni mshamba kwamba atoka wapi? Shamba. Na huyu ni Mswahili kwa kuwa atoka wapi? Uswahilini. Uswahili nini? Pwani. Kama yule ambaye atoka kuna sehemu yaitwa Kikuyuni, atokaye huitwa nani? Mkikuyu. Kweli mimi nikanena mimi kwetu Kikuyuni watu watanikubali? Haikubaliki. Wewe atoka Kikuyuni ni Mkikuyu, na huyu atoka Bajunini ni nani? Sasa Kikuyuni kuna Wakikuyu, Bajunini kuna kila mtu? Haiwezekani. Kama kule Meru, atokaye Meru huitwa nani? Lakini atokaye Bajunini yoyote? Haiwezekani. Huku nkudhulumu. Wewe atoka Meru lazima uwe Meru. Haiwezekani wewe toka Meru, wewe toka wa Meru. Wewe nani? Mimi Yemen. Muyemen kwenu ni Yemen. Meru kwao wapi? Na Kikuyuni kwao kwa kina nani? Kikuyu. Na Bajunini kwao kina nani? Bajuni. Ngojea huku Likoni huku kuna sehemu itwa wapi? Digoni. Wenyewe nani? Huku Malindi kuna sehemu inaitwa Giriamani. Wenyewe nani? Aweza kuya mtu aseme pachao, pachao, kisha ambia mimi kwetu ni Giriamani. Ombe wewe kwenu kutoka India. Pachao kwao wapi? India. Mbarawa kwao wapi? Barawa. Kuna sehemu inaitwa Pokomoni. Wenyewe kina nani? Au Pokomoni wenyewe mazungu. Ule mwanena sisi asili yetu ni kutoka Holland. Ile Hola ni jamu tasghiri ya Holland. Umenifahamu? Sasa ukielewa mambo ndio utaelewa. Sasa sisi watu wa pwani, pale unaposikia ukamuuliza Ahmad Albeti, safari ya kwenda Pate kesho saa ngapi? Akamwambia kesho tutakwenda saa 4. Hakutaka yeye saa 4, lakini ndio maji yatakuruhusu uende mpaka ufike pale utakapo. Wa ila huwezi kwenda time utakayo wewe, utakwama. Na muelewa wa bahari na safari za baharini, ukishakumwambia tu bwana tutakwenda Bajunini kesho tarehe ngapi? Tarehe nendani safari kesho ya mashekuu mapema, manake kesho maji mapema yatakuwa yamejaa. Wewe uliza wewe ndio madubaha, watakwambia kesho tarehe ngapi? Ah, kesho maji fogo. Ah, kesho maji madogo. Kwa sababu gani? Sababu ya zile tarehe za maji yanavyozunguka lakini wewe sasa mtu wa pwani, sasa ndio hayo saa nyingine kutawalishwa watu mabara hawaisi hata mai huzunguka wapi, kuna kufuma, kuna kuyaa, kuna ndringiza, kuna muauo, hawayaelewi yote. Kisha mimi nije kufuata wewe, hata siku moja nitakuheshimu katika maamuzi yako, lakini sitokufuata katika maamuzi yako. Sasa wewe pale unapotangaziwa, angalia lile tangazo kwanza limenasibishwa na wapi. Mwezi umeonekana Saudia, basi wate wenyewe Saudia utangaze. Wewe utangazia nini wewe? Kwani uliwakilishwa na Saudia utangazie? Fuata fuata. Lakini wewe si mwakilishi wa Saudia. Mimi huambia tena jamanini, ajabu kwamba Saudia yatangaza msitufuate, lazima tutafuata, mutake musitake, nyankurete. Sasa itakapotokea matokeo maelezo tofauti na haya, msilalamike. Seme watatukua wao jukumu, utalitukua wewe jukumu la kuwa lazima ufuate mtu ambaye hataki kufuatwa na wewe. Sasa kwa nini Chief Kadhi atutangazie atafuata mwandamo kisha abadilike? Ajijua kwamba Kuna watu hata ukatutangazia sisi hatuamini. 28 utuambie mwezi umeonekana, sisi muyale, sisi umeonekana, hata miale haialiki. He! He. Sisi bwana tuna kaida zetu na kanuni zetu. Sisi kwanza tuna zikwazo katika masala ya kuandamandama mwezi, sio uje tu utuambie tu, na ukituambia itakuja gundulika. Wallahi wavuvi watakuja kukufedhei kuambia tumefunga tu, tumefunga tu, lakini yeo haikubali. Manake mfano sisi huku kwetu mai hayaui ila mwezi tisia, haijajaliwa mai kuwaua sisi kwa mwezi tisia. Sasa wewe unapotupa hisabu mwezi 8, wewe kwako mwezi tisia, kwetu mwezi 8, tukaenda pwani tutakwambia umedanganya. Yeo kama alikuwa mwezi tisia kweli, mai angeaua. Mai hayajaliwa kuwa hakuna mwezi huu wa tisia, mwezi huu wa 8, haiwezekani. Mwezi yote mai wa mwezi tisia. Naam, nafikiri lilikuwa ni hilo. Na zile masala agreement ni kama vile tulizungumza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. La ilaha illa Allah al-azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.